Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye runinga yetu ya Sisemi Kitu. Anyway manze, karibu sana kwenye channel ya KE.com once again. Ni boy wenu Wanjala Brian kama kawaida. Yeza. So leo kuna hii story nimecheki pale iko kwa news about the alcohol ama maji ama drinks ama liquor ama booze. Venye hii story ya NACADA. NACADA kuna ripoti imetoa ya ni kaunti gani inakata maji sana, ni kaunti gani inatengeneza pombe sana, ni kaunti gani inachoma mbichwa sana, yani watu wa gani wanachoma hii bangi sana. Na Nairobi wamekuwa namba 1 kwa kukiwasha kindukulu. Nairobi nyinyi mko namba 1. Kama una watch from Nairobi ujue huko ndo huwa wana ban sana, huko wana ban bush. NACADA imetoa ripoti Nairobi wanachoma sana hii sigara kubwa, huko ndo ina ban sana. Lakini kitu imefanya nifanye hii video ni mambo na kukata maji, mambo na pombe. Wametoa pale kuna county, si county, ni province tu. Watu wa Western imesemekana wao wanapika chang'aa sana, ama yani si chang'aa tu but yani mambo na pombe ya nyumbani huko ndo iko more kuliko places zingine. Inaanzia I think Western, inaenda Nyanza, nimeona Coast hapo, watu wa Mnazi pia I think ndio ya Kamnazi manze, watu wa Kamnazi, watu wangu wa Coast, mnakatanga maji ya home sana ya kujitengenezea, na ni fiti juu ni economical so long as iko fiti. Na Central watu wangu kawaida jo, kwenye saa nimekulia kwenye life yangu yote inakuanga, lakini Western bado ni home as usual. Na nilikuwa nimesema last week kwa video fulani, nikasema nitakuwa nikifanya comparison ya Western versus Central. Na Western ni place nimetoka Bungoma, alafu Central Murang'a, Gatanga, Gafuya. Yes. So comparison is a area specifically kwenye nimetoka, si hata the whole place, juu kuna mambo yana differ hata kama ni Central ama Western. So imesemekana Western huwa wanapika sana pombe ya home, na this means ni either busa ama chang'aa. Hizo ndo zile huwa zinabamba sana Western. Alafu Central imesemekana Central sana nao wanaongoza kwa pombe ya take away na za kuenda kwa club, unaona? Like saa pale after tuseme, na that's why I think Central tumejaa, kila place manze imejaa liquor stores. Inaitwaje liquor store? Yes, liquor stores. Ama wine and spirits, good. That's the name I was looking for. Yeah, so Central kuna wines and spirit kila place. Hata Gafuya zimepamba. Gatura Market, woo! Gatura imeshinda Thika. Watu wangu wa Gatura, Gatura sasa imeshinda Thika na wines and spirit. Gatura ni town kubwa jo. Yeah, so inasemekana Central hizo ndo ziko mob. Lakini so juu nilikuwa nimesema nitakuwa nikibonga mambo ya Western versus Central, na si kwa misconception tu, kwa vitu tu zinafanyika Western na zingine zinafanyika Central. Ndo at least yani watu wengine wawe familiar na mambo ingine. Kuna watu bado hawaelewi vile mambo inaenda, vitu zinafanyika Western hujawahi ona, ama unasikianga tu, ama wewe unasikia hizo rumors una judge differently. Na kuna zinafanyika Central, watu wa Western nao hawajui. Labda especially tukiwa tumeenda kuwatembelea tunasema kitu fulani, wanasema ama mtu anaona si tunakula sembe na tunakula kitu kama sembe na maharagwe ama sembe na kitu kama nini hivi na kitu kama ndengu, anasema hiyo ni chakula gani? Ona, hiyo si kitu mbaya, like ni kitu tumejulia huku sisi, lakini wakati tumeenda place kama Western tuna apply the same culture yenye tumetoa like place kai. Na tena kuna culture za Western bado tulileta Central wakati hazikuwa sana, even if labda zinaendelea for now. Pia wao walikuwa hizo enzi tukifanya wanasema hey, hawa watu wanafanya vitu different, lakini at least vingine wameadapt juu ya venye nimesema ya exposure, venye watu wamekuwa na exposure. So kuna vitu definitely labda zilikuwa za Western pia ziko Central. Hata Central kumejaa vishiagi, watu wanakula ordinary, eh? Watu wanakimbia pale kwa mlolongo wanasema nataka ordinary na be mwe mutu.
Yaani unga ya ordinary saa hii haitambui, si Mkikuyu, si Mluhya ama nani, wote tu wanakula siku hizi. Lakini kitambo haikuwa, ni kitu iko siku hizi, lakini huwa nacheki. Saa hii ukienda hata Ocha hapa, yani Central any place utapata kisiagi, kisiagi, posho mill. Yes, kitu kama hiyo. Back to our story ya brews. Zingine wanaziita ni illicit, zingine sielewi, lakini kitu bado sielewi ni mbona pombe yenye inatengenezwa home kaa ni nzuri, watu wasipatiwe hizo guidelines venye wanafaa kutengeneza, venye yani inafaa kuuzwa, venye inafaa kuwa packaged, vitu kama hizo. Juu hata kaa wabunge wengi hawa wa Western huwa wanajifanya wengi, utasikia wakisema walifunzwa na chang'aa. Chang'aa most of the time utasikia ni sijui ni illicit ama ni illegal. Hapo sielewi. Illicit ni yenye ikubaliki ama hapo sielewi sana juu hii chang'aa huo mbunge ni imemsomesha, lakini hataki kwenda kutengeneza law yenye itasaidia hiyo process, isaidie watu wengine in a good way. Unaona? Lakini place saka turudi kwetu Central sasa. Central especially penye mi natoka, Gatanga, place inaitwa Gafuya ama Kariara. Kama huko hizi saa pombe kaa ya Western huko si rahisi, huwezi sikia. That's hata kusikia mtu huko ati ametengeneza kitu kama chang'aa ni kama kusikia mtu ako na risasi play, si risasi, ako na ka pistol place ka Thika Town ama Nairobi pahali, usikike ati wewe uko na ka pistol kwa nyumba. Unadhani nini inaweza happen? Unaona? Like hapo chief, sub chief, DO, kila mtu anaweza jaa hapo. So ni kitu kama hiyo. Penye natoka hapa hivi, hapa Central, like mambo na kupikia home pombe hiyo haiko. Hiyo hata sijawahi ona. Though kuna place tu moja iliwahi pika nikiwa mtoi, na hiyo ndo nakumbukanga nishaionja chang'aa kitambo nikiwa mdogo. Juu ilikuwa inapikwa hapo, lakini watu wanoma tu, ni watu walikuwa wanaeleweka mambo yao. Lakini bado sasa hawezi fanya kitu kama hiyo. I don't think wanaweza fanya. So hapo waliwahi pika, walikuwa wanapikanga hiyo, sijui walikuwa wanakuja nayo, sidhani walikuwa wanapika, walikuwa wanajua wanaenda sijui wapi wanakuja na hiyo chang'aa, lakini si ati walikuwa wanapika. So hapo ndo nilionjanga hiyo chang'aa manze nikiwa mdogo. Saa nikapatana na mzae akaona huyu kijana, hii macho. Alikuwa ananiambia hebu simama na mguu moja. Sasa nikisimama na mguu moja niko zile za na mimi nikatoa hii by the way. That's why sasa hiyo ndo ubaya wa place labda zinapika vitu kama hizo chang'aa ama busaa. So Western huwa wanapika busaa na chang'aa sana sana. Na within the processes unajua juu ni kitu iko home, watoi wataonja, mtoi atakuwa venye tu unaweza enda unaweza patia mtoi maji kwa glasi home. Utapata place wanapatia tu mtoi kapombe yake tu anagonga pale, na si fiti though. Yeah, so lakini difference ingine ya hizi pombe ya Western na Central, utapata Western hizi brews zenye watu wanatengeneza wakiwa home, hautawahi sikia kuna ati watu walikuwa wanakunywa ati macho ikapotea, ama kuna watu walikunywa hiyo pombe wakadedi. Sijaisikia cases kama hizo, na inaweza kuwa rare sana kama vitu kama hizo happen. Sijaisikia in fact hata since nizaliwe ama since nianze nikienda kutembea huko ama kitu kama hiyo, sijaisikia rumors ati kuna watu walikunywa pombe pahali macho ikapotea. You see. On the other hand, since Central NACADA imesema wao huwa wanachukua hizi pombe za kwa maduka, like wanaenda mnakunywa keg, sijui hizi akina mi sijui brands nyingi za pombe, akina Tusker, akina sijui Kingfisher, akina John Walker, hizo ndo huwa zinabamba huku kama kawaida. So hizo juu hizo ndo zinabamba huku kila wakati, like hata watu wa Ocha pia wanakunywanga same same hizo pombe za kununua, hizi makali makali za kununua nini, wa machupa wanakunywa machupa, wa makali wanakunywa makali. So nayo ukisikia Central kuna pahali wame access hizi za kutengeneza tengeneza, especially chang'aa. I think sasa hizo ndo unasikianga huku watu chang'aa yenye wamekunywa ni yenye saa inafanya mtu anapoteza macho ama sijui nini ina happen ama watu wamededi.
Juu huku inafaa like uende hizo za kununua. Hizo ndo vitu zinafaa kuhappen. Hiyo ndo level wako. Lakini Western hautaisikia mtu amepoteza macho ama nini. Central hiyo iko, especially saa tukienda places ka Kiambu huko juu. I think huko kuna places wao wanapika. I don't know, but I guess they might be having places where they have the dens of brewing such substances. So na saa hizo za Central kawaida ndo zile unasikia ni illegal ama ni illicit. Acha niseme tu illicit sana. Juu saa Western hiyo ni kitu ya kawaida. Mi sijai, ni kitu tu ya kawaida. Ni venye wao sasa hata utasikia tu watu wakisema oh haifai, lakini in real sense ni kitu ya kawaida. Unaona? Western hiyo ni kitu ya kawaida. Juu huko hakunanga ma club sana, especially kwa vijiji. Club ukienda huko ndo labda zimeanza. Mi the last time nilikuwa huko club ilikuwa like hata ibambi, nilikuwa napeleka jamaa fulani like ka pub ya hapo tu like kaloko ibambi. Huko vitu zinabamba ni muende kwa mtu mkate maji, mkate busaa yenu ama mkate inaitwaje? Inaitwa busaa na chang'aa. Lakini mostly busaa, juu busaa ndo inaweza pikwa na anyone. Busaa unajua kuna process za sijui unga ufanya nini, uferment na process kadhaa. Busaa then unapika. Busaa ni food. Kwa wenyewe anakula na kukunywa. Busaa ni kama uji fulani. So lakini kitu sijai angalia pia venye huwa anapika ni chang'aa ya hiyo hiyo ya Western. So I hope wawekangi hizi, I hope wanapika tu na process iko fiti, wakidistill, wanadistill poa. Unlike hizi process huwa tunasikia hadi wengine wanarusha ngodha manze. Watu wanaweka ngodha kwa chang'aa ndo like kawe fine. So kakitoka pale kako very clear, very clean. Kumbe process zimetoka, usitake jua. Kitu nitafanya since naweza enda Western very soon, kitu naweza fanya ni tajaribu kuangalia places huwa wanapikia chang'aa, nione process wao hupikia. Juu sasa hizi zenye huwa zinaua watu especially huku Central, hizo sijui pia wanapikianga wapi ama wanapikanga aje. So story ni kaa hiyo juu huku mambo na pombe illicit ama zenye unasikianga zimekazia watu, zimewaharibia maisha ni hizo sasa, ama kumi kumi zenye sijuangi zinatokanga wapi. Hizo ndo labda unasikia Central zimeleta shida. Na kitu ingine tena iko Central na iko Western. Unasikia Western wanakata maji sana, like especially juu like iko accessible tu hapo home. Western unajua ukikunywa kitu kaa busaa, busaa ni vigumu mtu uone amelewa zile za anaenda akipiga kelele. Lakini Central especially kitambo, si siku hizi haiko sana. Ilikuwa kitambo unapata msee ameanguka kwa mtaro, amekunywa makali ako zake hapo, mtu mvua ya usiku mzima imenyeshea mtu hapo nje. Unaona? Vitu kaa hizo. Hizo zimehappen nimekuwa nikiona. So I think hizo ni vitu zimekuwa zikifanyika sana. Lakini nowadays zinapungua apart from saa venye unaona hata DP alikuwa amekuja akaanza kusema pombe imeleta shida sana huku Central. Juu huku watu na si na ni hizi za kununua sasa, ni hizi makali za kununua. Sasa hapo ndo huwa pia huwa najiuliza mimi kama hizi za kununua zinaleta shida hivyo, na Western ndo kuna wanapika hizi pombe zao, wanapika home, lakini utawahi sikia imeleta shida. In fact hata leo nilikuwa napitia kwa hizo comment za watu walikuwa wanaandika hapo kwa post, zilikuwa zimeandikwa hapo na sijui na TV kadhaa zimepost hizo mambo na investigation imefanyika venye watu wanakata maji na nini. Unasikia watu wakisema Central, watu utasikia watu wamesema tu wamelemewa na majukumu juu watu wamelewa, watu wamekunywa pombe sana. So kuna venye watu wana abandon ma responsibilities zao. So lakini Western hautasikia tu watu hawaendi kulima shamba ama watu wamesahau kupanda juu wamekunywa pombe sana. Unaona? Yes, watapika, watakunywa nini, lakini hawatafika hiyo level. Na ni juu mostly wao watakuwa muratina, ni kama by the way huko kuna muratina, lakini saa muratina bado utapata, sijui hata huwa inapikiwa wapi, huwa naiona tu labda, lakini sijui huwa inapikiwa wapi. So utapata huko mostly wako kwa hiyo busaa. So busaa haitafanya mtu ukose kufanya kitu unataka kufanya. Hiyo tu inakufanya unakuwa tipsy labda, lakini utakuwa tu utafanya mambo yako kawaida.
Lakini saa chang'aa ndo utapata watu labda wamezidi kidogo, nayo sasa si ati rampant everywhere. Chang'aa labda ni watu kadhaa wanajulikana wanaipenda labda, unaona. So Central makali, makali, I think maboy wamependa makali sana, wanakunywa every time, wengine hawapimi. Siku hizi unatafuta ka 150 yako ama sijui, so unaenda unashika hapo, unashika, unakunywa, unakunywa. Hadi wengine wamekuwa addicted na imeleta noma. So unaona kitu kama hiyo. That's why pia nilikuwa najiuliza hii mambo na ka gava inasema ati hizo ni legal brews zenye watu wanatengeneza, tuseme place ka Western. How comes wao hawako addicted? Hawako addicted. Utapata watu wako addicted huko sana, ni cases ndogo sana ati wako addicted to alcohol, na hizo zao ndizo zinaitwa illicit ama zinaitwa illegal. Lakini utapata zile legal ndizo watu wako so addicted, watu wanalala kwa mtaro, watu wanalewa, mtu sijui anauliwa na pombe, sijui unasikia mtu ati liver imeenda, vitu kama hizo. That's why I think kunafaa kuwa na regulations za watu wanapika hizo pombe, hata kama ni Western, Nyanza, Coast, mnazi yao, hizo vitu ziwe watengenezewe structures. Unaona? Kuwe na structures za venye hizi vitu zinafaa kuwa zinatengenezwa, juu at the end of the day watu wana consume tu. Nitasema tuseme, oh, hii ni pombe mbaya, hii sijui nini, lakini bado watu wanatumia. So kitu gava inafaa kufanya ni kuleta hiyo legislation, watengeneze iwe fiti, wajue kila mtu venye atakuwa akipackage mambo yake, wajue venye kaa kuna license sipatianwe hata home. Juu sasa hizi vitu kaa Western huwa zina happen home. Watu hukata maji home kwa watu, hata wengine uchanga, unasikia leo tuko kwa fulani ndo huko tunaenda kukata busaa kwa nyungu. Kesho yake ama weekend ingine tunaenda kwa fulani, tunachanga, tunatengeneza nini, watu wanakunywa mambo yao. Yeah. So hiyo ni part ya watu wenye wanapenda maji. I think nimesema tu niwafahamishe at least wao waelewe. Hizi ni vitu zina happen kote, watu wanapenda kukata maji. Si unakumbuka hata Kenya tulimentioniwa ni watu wenye wanapenda sana kukata maji. So Western wanajipikia, Central wanabuy. Na hizi za kubuy ndo hata zinaleta shida sana kuliko wenye wanajipikia. So gava inafaa ijiulize which is which and which way is better for us to follow. Yes. So mi naweza taka kitu kama hiyo. So kuna pombe ya Western na pombe ya Central. Nimezicompare tu kidogo, ya Western na ya Central. Next nitakuja na zile misconception nilikuwa nasema, bado nitaleta hiyo episode. Kwa hivyo keep locked here. Yes sir. Yeah, tutajua nini itakuwa next. Shukran sana watu wangu.